Tukiangazia taarifa sasa inayofungamana na visa vya uhuni ni kwamba Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini Kenya NCCK limeonya kuwa nchi inaweza kutumbukia katika vurugu za kisiasa zinazochochewa na magenge ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa kukomesha matumizi ya wahuni wanaokodishwa na wanasiasa. Onyo hilo linajiri kufuatia vurugu za Jumapili iliyopita katika kanisa la St. Stephen's ACK mjini Kisumu ambapo watu wawili waliaga dunia. Bramwell Bwire na taarifa zaidi.
Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK linasema tangu mwanzo wa mwaka huu zaidi ya matukio 30 yanayohusisha wahuni wanaodaiwa kutumiwa na wanasiasa yameripotiwa nchini. Kulingana na baraza hilo, hali hiyo inazidi kuhatarisha demokrasia na usalama wa wananchi. Tukio la hivi karibuni ni lile katika kanisa ya St. Stephen's ACK jijini Kisumu, ambapo kundi la vijana wenye silaha walivamia ibada iliyokuwa inahudhuriwa na gavana wa Siaya James Orengo pamoja na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Watu wawili waliuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa.
Who is this that is sending the goons? And are the police aware of these persons? And if they know, are they really serving these politicians or are they serving us?
Baraza hilo pia limemkosoa katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omollo. Linasema kuwa amekuwa akitoa kauli zinazokinzana baada ya kuyaonya makanisa yasiruhusu siasa za chuki ndani ya nyumba ya ibada, lakini wakati huo huo akashindwa kuwachukulia hatua viongozi wanaotumia madhabahu kuhubiri chuki na kuchochea wananchi.
It is regrettable that the PS will be talking from both sides of his mouth. This time he's saying the clergy should. The other time he's saying the clergy should not. So we'd want also to tell our political leaders that they are not the only leaders in this country.
NCCK inaitaka serikali na wadau wengine kuandaa mkutano wa kitaifa wa kujadili namna ya kukomesha vurugu za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.